Na mtazamaji, tukiachana na hayo makataa, kwingineko ni kwamba Jaji Mkuu Martha Koome amepuuzilia mbali mipango ya kumwondoa kwenye wadhifa wa mkuu wa idara ya mahakama.
Koome pia amekanusha madai kuhusiana na ufisadi na usimamizi duni katika taasisi hiyo, akikariri kwamba idara ya mahakama imechukua hatua kabambe kukabiliana na maovu hayo. Aliyasema hayo leo alipoongoza uzinduzi wa wakfu wa Echo Network Africa jijini Nairobi.
Huku mjadala ukiendelea kuhusiana na pendekezo la kumwondoa afisini, Jaji Mkuu Martha Koome leo alisema kuwa hatakubali shinikizo hizo. Kulingana na Jaji Mkuu Koome, wale wanaomshutumu kwa usimamizi duni wa idara ya mahakama wanaeneza madai yasiyo na msingi bila ushahidi.
Who is bringing bribes to the judiciary? I don't know who. Why are they bringing bribes? Who will help me fight? People who are walking in the night? How will I see them? I don't have a system of investigations.
Jaji mkuu alitetea rekodi yake katika kuhakikisha uwajibikaji miongoni mwa maofisa wa idara ya mahakama kwa kuialika tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi kuchunguza madai ya ufisadi katika idara ya mahakama.
We have come up with a framework of each institution to fight corruption, all the justice sectors. And the judiciary, we have gone ahead and established integrity committees in every court.
Read the names, but for now, we are unveiling.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa wakfu wa Echo Network Africa jijini Nairobi, jaji mkuu alitoa wito wa juhudi mahususi za kuwapa wanawake nchini nyadhifa sawa za uongozi na uchaguzi. Watu mashuhuri waliohudhuria hafla hiyo, akiwemo mwenyekiti wa bodi ya shirika la utangazaji nchini KBC Tom Mshindi, walisisitiza haja ya kuwatengea wanawake nafasi ili kukabiliana na changamoto za kijamii ambazo huathiri vibaya ukuaji na ustawi wao kitaaluma.
We live in a situation where women are still struggling to be recognized, to be allowed to go to school, to be given their humanity.
And we cannot relent. We just have to push forward and make sure that we get the space for women in this country.
NF's programs is our development. We deal with development and development of families through women.
Joseph Wahungu, Darubini.